Zaidi sana ni kushukuru kwa sababu umeweza kutusemea vizuri wanajimbo la Bahi, hasa zaidi kwenye miradi ya kiafya. Na leo umeona, mimi kwangu naomba nikushukuru sana wewe kwa sababu ndio mwakilishi wetu kwa ngazi ya taifa ambao unabeba maono ya wanabahi jimbo zima unaenda nayo. Lakini cha pili, naomba nishukuru usimamizi kuanzia wale wajumbe ambao tumewateua wanaotokana na jamii, wataalamu wetu tukiongozwa na Engineer Chapa na Sosoche na Ponela kwa kujitoa, kwa maana wanaweza kuacha majukumu yao ya kiofisi kuja kwenye vitendo, na umeona majengo yanavyoenda kwa kasi. Lakini naomba niwashukuru mafundi ambao wamekubali kujenga kwa maelekezo ya wataalamu wetu na kutumia force account. Lakini pia naomba niwashukuru watu wa manunuzi, ofisi ya mkurugenzi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi, kwa kuonyesha umoja wetu ambao tunaendelea, tunapopata fedha tunazisimamia zote vizuri. Lakini pia naomba nimshukuru waziri wa afya, waziri wa fedha na hasa zaidi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuiona jimbo letu la Bahi, wilaya ya Bahi kutupatia fedha ambazo leo umekuja kuthibitisha kama mwakilishi wetu. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa wilaya ya Bahi, mwenyekiti na wote wenye mapenzi mema ambao wameweza kujitoa kwa ajili ya ujenzi huu. Naomba sasa nichukue nafasi hii Mheshimiwa mbunge Kenneth Noro nikukaribishe ili uweze kusema nasi na kutoa maelekezo na ushauri. Karibu Mheshimiwa mbunge.
Leo nimefanya ziara ya kuangalia ujenzi unaoendelea katika hospitali yetu ya wilaya, na chanzo cha ujenzi huu inatokana na fedha ambazo tulipata kutoka serikali kuu, ambapo ni tulipata fedha milioni 300 kwa ajili ya jengo la emergency, lakini milioni 800 kwa ajili ya jengo la upasuaji na wodi mbili za kina mama na kina baba. Lakini vile vile tukapata na milioni 55 kwa ajili ya jengo la kutolea dawa za kifua kikuu. Niseme tu kwa kazi kubwa ambayo imefanyika na majengo ambayo yalivyo mengi hapa, kwanza niwapongeze sana wasimamizi wetu, injinia wetu wa halmashauri hii ya Bahi, lakini vile vile na wasimamizi wake kwa namna ambavyo wamefanya kazi nzuri kubwa ya mfano. Lakini nichukue nafasi hii nipongeze sana serikali. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia. Kwa kweli ukija kuona namna ya majengo haya yanavyojenga na wingi wa majengo haya, unaona kabisa serikali imeamua kuleta mapinduzi makubwa katika afya. Lakini mimi nimeangalia kwa mbali zaidi kwamba ujenzi wa hospitali hii na jinsi wingi wa majengo na maandalizi makubwa haya, hakika sasa wilaya hii ya Bahi inaenda kuwa manispaa ambayo itaweza kupokea ujazo wa watu kutoka mji wa Dodoma, na naamini sasa wengi watakuja kujenga huku na maisha yataendelea kwa maana ya namna miundombinu, hasasa hiki kichocheo kikubwa cha hospitali. Kama nilivyosema, naishukuru sana serikali kwamba uwepo wa hospitali hii ambayo serikali imeamua kuwekeza kwa 100%, kwanza inatupa ahueni sisi wananchi wa Bahi kwa maana ya uhakika wa afya, lakini vile vile matibabu ya karibu na matibabu ya kisasa kabisa. Kwa hiyo binafsi kwa niaba ya wananchi wa Bahi naishukuru sana serikali sana sana sana. Tunamshukuru sana Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mtu akitembea akaja kuona huku ataona hakika kweli serikali inafanya kazi, na ataona hakika mapinduzi kwenye afya ambayo yanakuja kutokea, na ataona kweli hakika kwamba sasa dira yetu kubwa kwenye afya ni ukombozi mkubwa ambao tunaenda kuupata. Kwa hiyo sina maneno mengi, lakini kikubwa nataka niseme naishukuru sana sana serikali, tunamshukuru sana rais wetu, na Mungu ambariki na aweze kutuhudumia Watanzania na kuliendeleza taifa letu. Asante sana.